Karibu tena mtazamaji kwenye makala ya Bongo la Biashara. Je, unafahamu kuwa redio yako inapoharibika unaweza kujitengenezea redio nyingine iliyo na taa na hata saa? Ndiyo ndoto ya Dennis Bwire, mkazi wa eneo la Ruiru katika kaunti ya Kiambu, ambaye sasa ana matumaini ya kuwa mchumi kutokana na ubunifu huu wa aina yake. Ndiposa kwenye makala yetu ya Bongo la Biashara basi leo tunamwangazia.
Tunapokutana na Dennis Bwire katika mtaa wa Ruiru, kaunti ya Kiambu, anatukaribisha katika karakana yake hii anamotengenezea taa za aina yake. God's Powertronics ndilo jina la karakana yake. Ni biashara aliyoifanya kwa muda wa miaka 4 sasa.
Pata kwamba waya inatoka kwa kifuli hapa ndani. Utapata kwamba waya inatoka kwa kifuli na inaenda kwa hiyo kitu. Kisha toka hapo sasa ndio itaenda kwa mashini. Na mashini kuna waya zitatoka hapo zipeane kwa betri na zipeane kwa nini bulb.
Dennis anatuchukua hatua kwa hatua ya kutengeneza taa hizi. Ni taa anazozitengeneza kutokana na redio kuukuu. Betri hizi za redio hutumika kupitisha chaji kwa njia maalum, na nyaya hizi huwekwa kwa utaratibu mkubwa.
Kwa napenda kutumia, kuna kajiko nimeunda ambako niko nako kako kwa box, ambapo kwa nachukua iko kwa box hapo.
Ziko two.
Iwapo hakuna nguvu za umeme, Dennis hutumia nini kuunganisha nyaya hizi? Kifaa hiki hutumika kutafuta vipimo maalum vinavyohitajika ili kuingia kwenye taa hii.
Sasa utapata kwamba natumia ulimi kutest nione moto inakuja. Kwa hiyo ukitumia ulimi hapo pia unajua kwamba
Kuna some nini utasikia, yani uchungu ni kama
yani hii inakuchoma.
Kifaa hiki hutumika kutoboa ubao huu, kisha nyaya hizi hupitishwa ndani yake.
Imeshaisha na itawaka. Sasa ni kurudisha.
Ni kazi inayohitaji uvumilivu mkubwa pamoja na umakini wa hali ya juu, huku matokeo yake yakianza kuonekana.
Utachukua chimu na unaiwekea. Ukishaiwekea na unahakisha na inawaka.
Ufunguo maalum hutumika katika kufanikisha kazi hii, ingawa Dennis hakutaka kutufafanulia siri hii.
Unaweza weka na
redio na pipe.
radio.
Je, ni nini kilichomchochea Dennis hadi kuunda taa hizi?
Kwamba ukipeleka kuuza hata ukiwa na moja utapata kila mtu anataka. Unasikia pia mimi nataka hiyo taa ya redio. Utastukia mwingine anakuambia nilipata taa ingine kwa duka ya mtu, upande wa mikono iko chini. Sasa inanishinda nitafanya nini? Sasa tena inabidi nikae hata kama wiki mbili tena nianze kutafuta fedha.
Nilitaka kujua soko kuu la taa hizi pindi zinapokamilika, na je, bei yake?
Taa 50 inaweza gharimia karibu kama 30,000.
Mi kulingana na Mr. Dennis, tukiwa huko Busia nilifungua huko kazi, akawa anakuja kununua taa zenye zimeharibika kwangu, matochi, na sikuwa najua kama ako na hiyo idea kufanya kitu kama hicho. Sasa nilipofuatilia nikaambiwa anaunda vitu fulani fulani, nikasema Dennis, ningependa uniuzie kwa hiyo kitu yako nione, nataka nijue hii akili yako, kwani unatumia njia gani ndio ufaulu kitu kama hiyo.
Je, teknolojia hii ina umuhimu gani vyuoni?
So what I can say, it's like the government to take up, help Dennis and help him with his work so we can move on.
Wengi wameishia na talanta zao vijijini, vipaji vimeoza na kuozeana kwenye mabua. Sasa ni jukumu la muungano wa uvumbuzi kutathmini ubunifu huu kwa kina.
Na radio.